Wenye viwanda wamekataa kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa serikali itahakikisha wananchi wanapata mafuta ya kula katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Aidha, tunapoingia katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhan, serikali itatumia uwezo wake wote kuhakikisha kuwa hakuna mtu atakayechonganisha serikali na wananchi wake kwa kusababisha upungufu wa mafuta na bidhaa yoyote nyingine.
Kama serikali tunatoa siku 3 kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, mafuta yote yaliyoko bohari yaondolewe, yaendelee kupatikana nchini kote, kwa sababu mafuta tunao uhakika yapo, ili Watanzania wasihangaike, wasilazimike kununua kwa bei ya juu. Mafuta yaliyoko bandarini yanaendelea na taratibu zake. Wafanyabiashara wenye matatizo tutakuwa tunazungumza nao na kuondoa mafuta yao ili yaweze kusambaa ili nchini kote watu wapate mafuta. Kuanzia Jumapili tutalazimika kuingia viwandani na kwenye maghala ili kuhakiki kama mafuta hayapo au la.